Na huyu ni Aubin Kramo, nyota wa kikosi cha Simba Sports Club aliyejiunga na Simba msimu uliopita akitokea pale ASEC Mimosas. Na huyu pembeni ni JEMEDARI Said, mchambuzi wa soka wa kituo kile cha EFM, akizungumza mengi juu ya mustakabali wa Aubin Kramo. Ni nini hasa ambacho kinamsibu mchezaji huyo hadi kufikia hivi sasa ambapo hayuko katika hali ya fitness, hayuko katika hali ya utimamu kuweza kuwavaa Ahly katika mechi hiyo ya Ijumaa. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ni juu ya mustakabali wa Aubin Kramo ikiwa tu msimu utatamatika ya bila kucheza mechi hata moja ya kimashindano. Taarifa za chini kabisa ya kapeti kutoka kwa viongozi, lakini pia watu walio karibu na Simba Sports Club zinaeleza kwamba Aubin Kramo yuko mbioni kuvunja mkataba na waajiri wake hao na kutafuta maisha mengine, na kitu ambacho kinaelezewa kwa kina ni kwamba Aubin Kramo anataraji kurudi pale maeneo ya ASEC Mimosas na katika klabu ile ya ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. And of course one of the best sign ilikuwa mategemeo ya wanasimba wengi msimu uliopita ni pamoja na mchezaji huyu ambaye alicheza mechi moja tu, ilikuwa ni mechi ya kirafiki hii ya michuano ya klabu bingwa, no, mechi ya kirafiki ilikuwa of course alionyesha performance kubwa katika wakati ya dakika ambazo alipewa kucheza kwa nafasi ya cheza, alionyesha performance ambayo iliwa impress na of course iliwa motivate watu wengi sana, na of course this time around Aubin Kramo hayupo katika mipango ya kocha Abdelhak Benchikha katika safu yake ile ya viungo washambuliaji ama wingers wa kikosi cha Simba hayupo katika mipango hiyo, na kinachoamuliwa hivi sasa ni kwamba wapo katika makubaliano ya kuterminate mkataba huo, na ikiwezekana haraka iwezekanavyo waweze kumalizana na Aubin Kramo ili aweze kutafuta maisha mengine mapya. Hali ya Aubin Kramo tangia ametua kwa wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni hali ya kitofauti, hali si nzuri kwa namna moja ama nyingine, akieleza mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivielezea ni juu ya wakati mgumu anaopitia wa kupata majeraha mara kwa mara, hususan akiwa katika viwanja vya mazoezi. Na wakati wapo pale Zanzibar, visiwani Zanzibar, ziliripotiwa habari ya kwamba Aubin Kramo ameumia tena, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kitakachokuwa kina ivaa Ahly Football Club. Na of course moja kati ya pigo kubwa na kitu ambacho taarifa ambazo zinawaumiza kichwa mashabiki wengi wa Simba Sports Club ni pamoja na taarifa ya Aubin Kramo. Mara nyingi imekuwa ni taarifa ambazo zinawachoma mioyo wa mashabiki wengi wa Simba, wamekuwa wakiumia, hawajisikii vizuri, hawana furaha kutokana na namna ambavyo wanamfahamu mchezaji huo, mchango aliokuwa nao ndani ya klabu ya Simba na mambo mengi mengine mengi ambayo ameyafanya. Of course ni fantastic, ameimpress kikosi cha Simba kwa namna moja ama nyingine, imekuwa ni mambo mazuri, na this time around anazungumzwa kuwa ni miongoni mwa nyota ambao wamefeli tayari katika mfumo ule wa kocha Abdelhak Benchikha, ni kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata. Of course ni vitu ambavyo vina impress, vinatia moyo kwa namna moja ama nyingine kuona wachezaji wanapata nafasi na wengine wanashinda.